Katika siku ambazo sitamani muda wa michezo ufike ni leo. Kwa mara ya kwanza.
Bwana, tuanze sisi au tuanze na Baba Levo?
Tuanze sisi. Huyo naye hali yake itakuwa mbaya.
Nyie
Hali yake itakuwa mbaya.
amekimbia.
Oscar, hawa Ihefu wana nini ndugu yangu?
Yes.
Mbona sielewi?
Ihefu ni wale wale.
Haiwezekani.
Yes, Ihefu ni wale wale. Wanazitreat hizi mechi kwa uzito mkubwa kwa sababu wanafahamu wanacheza dhidi ya bingwa mtetezi, wanacheza dhidi ya timu yenye historia kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo maandalizi yao wao ni kama wanacheza fainali ya CAF Champions League. Wanapocheza dhidi ya Simba, wanapocheza dhidi ya Azam na timu zenye historia kubwa ya mpira wetu. Lakini kuna namna ambavyo Yanga wamekuwa wakiwapa uwepesi Ihefu wa kuweza kuwafunga. Leo kilichofanyika nilivyotazama lineup ya Young Africans, mimi kwanza niliona ni dharau kutoka kwenye lineup. Yanga angekuwa anacheza dhidi ya Ahly, angekuwa anacheza dhidi ya Wydad Casablanca, angekuwa anacheza dhidi ya El Merreikh. Kwa namna yoyote ile hawezi akamwacha nje Mudathiri Yahaya na Khalid Aucho, kwa sababu hawa ndio roho ya timu kwenye midfield. Kuna muda anaweza akaja Zawadi Mauya, lakini atacheza na moja kati ya hawa watu wawili. Anaweza akaja Abubakari Salum Sure Boy akacheza na moja ya hawa watu wawili. Ikitokea hawajaanza ni ama wale watu wako suspended au hawako tayari kwa sababu ya mchezo. Yule yao kule pembeni kulia ni reliable player. Yule Lomalisa kule ni reliable player. Sisemi kwamba hawawezi kubadilishwa, lakini kimsingi hii rotation kubwa iliyofanyika kwangu mimi ni kwa sababu ya kuwachukulia poa Ihefu. Na kwa bahati mbaya unamchukulia poa mtu ambaye anakufunga pia.
Na alishakutandika.
Yes, ameshakutandika. Kwa hiyo nilidhani ni mechi ambayo na Yanga walipaswa kuitreat kwa uzito huo.
Yeah, una historia naye. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo na wao wamechukulia poa na Ihefu kila siku ataendelea kuwatandika kwa mtindo huu.
Mimi kwa maoni yangu,
See.
when you talk about Sure Boy au ukimzungumzia kijana wangu huyo hapa Gift Mauya, ni top midfielders, sio wachezaji wa kuwadharau. Issue ni kwamba Yanga msimu uliopita imefungwa na Ihefu ikiwa na hawa kina Aucho na wachezaji wa maana kabisa. Kwenye football hiki ndicho kitu ambacho kinasisimua. Na mimi siwezi kusema nimependa, ila nimevutiwa.
Kwa ile post ile post umependa Edo.
Sio kwamba nimependa, ila nimevutiwa.
Umependa?
Watanzania wao wanauelewa huu mpira. Yaani mpira wetu wa Tanzania ni 1 kujumlisha 1, jibu lake ni 2. Yanga na Ihefu, Yanga 3, Ihefu bila au Ihefu 1. Kesho Simba 3, Prison 1. Kesho kutwa Yanga 4. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Amefungwa Man City na Wolves juzi last weekend. Yanga amefungwa na top squad na hawa Ihefu last season. Kuna wakati Mungu anakuonyesha tu kwamba wazungu wanaita bogey team. Yaani kuna nyinyi timu kanawasumbua no matter how. Hata wakati huo Sir Alex Ferguson anatamba, sijui Pep anatamba, kuna wakati mtu anakusumbua and for no reasons. Na unaweza ukarudia clip Oscar, ukaona Yanga amepoteza nafasi au hata penati ambazo kama wangeziconvert usingesema iko. It's not about, kwa sababu mimi sitaki kusema hayo, nitajihukumu mimi mwenyewe kusema Yanga vile vile wana kikosi kipana. Au wakina Shua ni wachezaji wa maana, wakina Gift au wakina Yanga amefika shirikisho yao yao hayupo. Yaani Yanga inacheza vizuri, imechukua mataji mawili, yao yao hayupo. Lomalisa amekuja msimu wake wa pili. So in football tusizungumzie Yanga tu, tuzungumzie bahati, tuzungumzie Ihefu wame take the chances zao, tuzungumzie utamu wa mpira wenyewe. Mara nyingi unavyokuwa ndio hivi, haiwezekani kila siku Yanga, Yanga kashinda, Yanga kashinda, Yanga kashinda, Yanga kashinda. Inabidi leo utoke sare, ushinde mechi 4, ufungwe mechi 1.
Sawa, lakini sio kwa Ihefu.
Usiniambie sio kwa Ihefu. Sasa kwa taarifa yako, wewe nani pale England unategemea Man City asifungwe na Arsenal, ana Chelsea anashinda huko, kafungwa na Wolves. That's a football guys. Let's enjoy football. Ndio inavyokuwa hivi. Na kitu kingine hapa ya unajua kuimba ni kupokezana kama kwaya. Wameimba Yanga hapa karibuni wewe, kila kitu kinaenda vizuri kwao. Now this is space, unaona hata mitandao sasa hivi kwa sasa hivi imeamka, wanaimba Simba, wanaimba watu wengine.
Umeamka.
Kwa nini guys? Sisi hatuikubali nature ya football, ina msisimko wake.
Na msisimko wake ni results.
Edo, hakuna mtu ambaye amesema hakubali nature ya football. Wote tunajua mpira. Ndio maana nimesema Yanga kwangu mimi naanza kuiona kuchukulia poa Ihefu kuanzia kwenye selection of squad. Ndio maana nikataja, sisemi kwamba hao wachezaji wakiwemo Yanga haiwezi kupoteza. Tumeshawahi kuiona Yanga inafungwa na hao wachezaji wakiwepo. Ninachokisema, Yanga angekuwa anacheza na Ahly, squad ingeanza,
Sasa Oscar,
Singeanza.
angefanya hiyo rotation.
nataka nikujibu kitu.
Hakuna mtu amesema kwamba Mauya ni mchezaji mbaya au Abubakari Salum Sure Boy sio mchezaji mwenye quality hiyo. Nilichozungumza kuanzia wenyewe kwenye mentality, haya mabadiliko kwa tafsiri yangu ni kuona kwamba hawa Ihefu tunawamudu.
Sasa Oscar, kuna wachezaji ambao ni wazuri, kuna wachezaji ambao ni muhimu zaidi kwenye squad. So kwa mfano Yanga anacheza na Al Merrikh mechi ya kufuzu, anampanga Shua na Mauya, alafu anawarestisha Aucho na labda na Mudathiri, anakuja kwa panga na Ihefu. Yanga anatolewa kule na Al Merrikh kwa mfano, anawafunga leo Ihefu 3. Lugha yako ingekuwa inakuwa tofauti. Bado lugha yako ingekuwa tofauti kwamba kwa nini warestishe Aucho mechi ya Al Merrikh alafu wanashinda na Ihefu wakati kule ilikuwa ni muhimu, kule Yanga wametolewa wameshindwa kwenda makundi. In football kuna wakati kuna wachezaji wanakuwa na dakika nyingi au wana umuhimu fulani. Kwa mfano leo hii asingepangwa Ashua, asingepangwa Mauya ambao wana wachezaji wazuri sana, ungesema sasa jamani hawa wachezaji watacheza lini? Mimi leo Yanga
Edo iko hivi. Kwa mfano wakati tumeanza kipindi hapa leo nimesema straight kabisa, Diarra ameanza kwenye mechi ya leo. Sawa. Diarra kafungwa goli la kwanza kwa uzembe wake. Kashindwa kufanya maamuzi mazuri, ama anataka kuukamatia ule mpira au anataka kuupunch uende juu iwe kona. Matokeo yake karudisha second ball, wameconcede. Ni goalkeeper kafanya makosa na Yanga amefungwa goli la kwanza. If you ask me, ni kosa 100% amefanya Diarra na kaanza leo.
Ndio
Kwa hiyo akicheza Aucho na muda, sio kwamba Yanga huwa haifungwi.
inafungwa.
Yanga inafungwa. Then tutaangalia mchango wa Aucho na muda ulikuwaje kwenye mechi husika, and then we talk about that.
Sasa hata leo mchango wa Shua pamoja Yanga wamecheza vizuri, wamedominate game. Nimeangalia hii game, yani wame create chances, wamefanya hiki, wamefanya hiki. Kuna Shua national team player ametamba man of the match Tunisia dhidi ya Monastir. Gifty one of the top.
Lakini ukishakuwa man of the match dhidi ya Monastir, haui man of the, okay, ni man of the match dhidi ya Ihefu.
Tano nazungumzia nazungumzia ana highlights nyingi kuliko mabaya yake. Yaani kwa mfano leo hata angecheza Jona.
Lakini haizuii. Edo, mimi kitu kimoja tu, Djigui Diarra si ndio goalkeeper bora saizi kwenye ligi yetu?
Sasa
Lakini haizuii specifically kwenye mechi husika kuwa amefanya makosa.
ndio nasemaje? Yaani Yanga leo imefungwa, credit to EF. Lakini sio kwamba Yanga wamewadharau EF. Kwanza wanakumbuka wameenda leo, wanakumbuka ni vision yao ilisha pale. Wanakumbuka. It's something kwenye football waga inatokea kila ukijaribu kuconnect. Utashangaa Yanga wanaweza wakaanza na timu hiyo walioanza leo wakawafunga Simba au Azam. Na utashangaa EF hii timu walioanza nayo leo wanaenda kufungwa na Mashujaa au Tabora United. It's a football.
Kwa Tabora watafungwa tu.
Ni game of chance, lakini
Kwa nini?
Kwa Tabora United watafungwa tu.
we don't know.
Si Hassan Mwinyi pale?
We don't know. Lakini when we talk about football, credits to EF. Lakini lazima tuheshimu nature ya football. Mimi inaniboa kila siku ukiwa unazungumzia kitu cha upande mmoja.
Lakini sio mimi issue kiujumla kusema Yanga amefungwa kwa sababu ya nature. Mimi nasema hapana. Yaani kulikuwa kuna makosa ambayo yamefanyika, sio nature. Ni makosa. Kwa sababu nature sio Yanga kufungwa. Unanielewa? Makosa yamefanyika.
Kwa hiyo nature always ni Yanga kushinda.
No. Yanga kafungwa kwa sababu kafanya makosa uwanjani.
Sasa Yanga huwa inafanya makosa uwanjani na kuna wakati haifungwi na imefanya makosa.
That's why kafungwa.
Inatokea kwenye football. Yaani hii kitu kuna wakati huwa tunasema, na ndio maana Simba kuna wakati wanalalamika kuhusu timu yao. Si haijafungwa, lakini wanalalamika kwamba haichezi vizuri.
Hawana furaha japo inashinda.
Yaani watu wanasema hivyo.
Wana furaha.
Nadhani leo kwa mara ya kwanza Zile sauti za kuwa Simba haichezi vizuri zitapungua, kwa sababu kuna kitu kimetokea Mbarali huko.
Zinapungua au zinaisha.
Kwa sasa hapa ndiko ambako unaweza kuja kuiheshimu Simba. Siedo anazungumza wamedominate, wamefanya kila kitu. Unanielewa? Matokeo haya ya leo ya Ihefu na Yanga ndio yanaleta heshima ya watu kuiheshimu Simba. Kwamba wakati wanapiga kelele haichezi vizuri, kuna alama tatu ambazo zinaingia kibindoni.
Mimi kusema kweli, mchezo wa soka unajua, na ndio maana kuna matukio Adela yakitokea watu huo wanashangaa. Kwa mfano Yanga ile wrong run ya kwenda unbeaten, au Arsenal mwaka 2004 imeenda unbeaten. Wanakwambia haijumuishi tu uwezo wa mpira. Kuna bahati, kuna angels, kuna vitu vingi, kuna siku mmeamka tu. Yaani sio ya kwenu at all. Sasa kinachowasumbua watu leo hii, kinachomsumbua Adela ujue leo hii, Adela specific. Adela alikuwa tayari kufungwa, Yanga kufungwa, lakini sio na EF tena.
Yes, tufungwe na Azam, tufungwe na Simba.
Hata na Kosi, lakini sasa Mungu amemtengenezea.
Kwa bora mfungwe na Simba kumbe.
Kabisa. Au Azam.
Mungu amemtengenezea Adela na EF tena.
Ihefu. Ah, jamani.
Nakwambia.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.